Hapa nasema Yesu ni mkubwa kuliko magonjwa ulioachiwa na mume wako. Yesu ni mkubwa kuliko madeni ulioachiwa na ndugu zako. Yesu ni mkubwa kuliko mapito ya familia yako. Nasikia kuhubiri, sijui nihubiri, sijui niseme, sijui nipasue, sijui nitoboe, sijui niimbe. Yesu ni mkubwa kuliko aibu. Yesu ni mkubwa kuliko Maria. Yesu ni mkubwa kuliko wachungaji. Yesu ni mkubwa kuliko paroko. Yesu ni mkubwa. Ndio maana walokole tuna jeuri. Ndio maana tuna jeuri. Hata niende kijiji ambacho kuna wachawi, wakikutazama tu unakauka, si tunaingia kwa kiburi. Kinachotupa jeuri unakijua. Yesu ni mkubwa. Yesu ni mkubwa kuliko miujiza. Nimehubiri vizuri sana. Yaani Yesu ni zaidi ya miujiza. Sometimes watu wakiona miujiza wanahisi miujiza ni mikubwa, lakini niwasaidie. Yaani Yesu mwenyewe tu kabla hujaona miujiza, yeye mwenyewe is very powerful. Yaani yeye mwenyewe ni mkubwa, haujaona miujiza. Ndio maana wahubiri wa Injili hatuhitaji kuwa na makogo mengi, yani mbwembwe nyingi, ili tuonekane wakubwa, kwamba nitembee na watu nijiite super, sijui mashine ya kusaga, sijui mkiboko ya wachawi. Hapana, yani Yesu peke yake, yeye peke yake anajitosheleza. Wangapi wananielewa? Yesu peke yake ni very powerful. Yani Yesu peke yake hahitaji sura ya mtu ili yeye aonekane powerful. Hahitaji gari la mtu ili yeye awe powerful. Hahitaji elimu ya mtu kwamba mimi nimesoma Uturuki, ndiko nilikosomea doktorio yangu ya Biblia. Yani Yesu mwenyewe alivyo, he is very powerful.